Bismillahi auni jinalo ni anzilize na kuomba rahamani twariki uniongoze, twariki ya waumini, njia mbi usinipuze, yaangaza moyo wangu nuru ya Ahmadiyya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwingi wa ukarimu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mtwara, Mheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Awali ya yote, ninapenda kuwashukuru wageni wetu wote kwa kuitika wito wetu wa kuhudhuria katika mkutano huu wenye nia ya kubadilishana mawazo juu ya mchango wa Islam katika ujenzi wa amani duniani. Hivyo ninakukaribisheni sana. Somo hili ambalo tunakwenda kulijadili ni la umuhimu mkubwa na ambalo kuna haja ya haraka na ya makusudi ya majadiliano juu ya mada hii katika dunia ya leo. Tunachoenda kujadili ni kitu ambacho kimesababisha kuchipua kwa Uislamu katika nchi za Magharibi na kwa wasiokuwa Waislamu sehemu zingine za dunia. Hakuwezi kuwa na shaka kwamba hali hii ya hofu na wasiwasi imekuwa ikichochewa na vitendo vya baadhi ya Waislamu, vikundi vya Kiislamu au baadhi ya nchi za Kiislamu. Hata hivyo, hakuna shaka pia kwamba vitendo vya ugaidi au siasa kali ambazo havitakiwi vizuke katika mawazo ya Muislamu. Wazo la taifa moja, kujidhani kuwa bora kuliko jingine, limeendelea kutoa matunda mabaya sana katika historia ya wanadamu, ukiwemo umwagaji mkubwa wa damu. Sawa na fundisho hili la Islam, dunia hii imeumbwa na Mungu mmoja tu, na wanadamu wote pamoja na viumbe wengine ni kazi ya uumbaji wa Mungu yule yule mmoja. Hivyo wanadamu wote ni sawa, wote ni ya ndugu na wanatakiwa wawe waadilifu kwa mamlaka za nchi zao na baina yao wenyewe kwa wenyewe. Aidha, Islam inafundisha raia kuwa watiifu kwa serikali zao zilizomo madarakani. Quran tukufu inatufundisha, wala yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum anil masjidil harami an ta'tadu wa ta'awanu 'alal birri wattaqwa wala ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan wattaqullaha innallaha shadidul iqab. Tafsiri: na uadui wa watu wasiwashabishini kwa sababu waliwazuilini misikiti uliotukuzwa, ya kwamba mvuke mipaka, na saidianeni katika wema na utawa, wala msisaidiane katika dhambi na uasi, na mcheni Allah, hakika Allah ni mkali wa kuadhibu. Sura 5 aya 3. Njia ya tano kwa ajili ya amani, Islam inafundisha uhuru kamili wa kuabudu. Fundisho jingine ambalo nalo ni muhimu katika kuleta amani ya dunia ni uhuru wa kuabudu. Mara kadhaa kuwanyima watu uhuru wa kuabudu umekuwa ni chanzo kikubwa cha uvunjifu wa amani duniani. Islam imeweka bayana kanuni katika uhuru wa kuabudu na mafundisho ya kutotumia nguvu katika kuwaingiza watu katika Islam. Islam inatoa uhuru kamili wa kuamini ama kukataa. Mwenyezi Mungu anatuagiza, la ikraha fi din qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy. Ni misingi inayokubalika na kila mtu muungwana. Mwenyezi Mungu atusaidie sote.
Hotuba ya muhimu ya utambulisho wa jumuiya ya Waislamu kwa niaba ya Bwana Sahib.
Assalamu alaikum. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, fa'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa mkoa wa Mtwara, Mheshimiwa Gelasius Byakanwa, Mheshimiwa Amir wa Jamaati Ahmadiyya Tanzania Sheikh Tahir Mahmud Chaudhry, Mheshimiwa Mbashiri wa Kanda ya Kusini wa Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya Sheikh Ali Dino Tahir, wahudhuriaji wote, mabibi na mabwana, nitumie wasaa huu kuwasalimuni, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaadhimisha au tunafanya hapa mkutano wa amani. Mkutano huu wa amani umeandaliwa na Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya Kanda ya Kusini. Ni jukumu langu nililokabidhiwa na meza hii kueleza kwa ufupi utambulishi Wa Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya. Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya ilianzishwa mnamo mwaka 1889 huko Qadian katika jimbo la Punjab nchini India. Muasisi wake Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad Al-Qadiani alayhi salatu wassalam ndiye ambaye alidai ya kwamba alikuwa ni Masihi na Mahdi aliyekuwa akisubiriwa na watu wa dini zote katika zama za mwisho. Huyu bila shaka alikuwa ni mtu aliyekuja kuleta mapinduzi ya kiroho katika zama za mwisho, na kwa hivyo alikuwa akisubiriwa na watu wa imani zote. Ikumbukwe ya kwamba kila imani inayo mtu inayomsubiri katika zama za mwisho. Waislamu wanamsubiri Mahdi ambaye atakuwa imamu, wanamsubiri Masihi aliyeahidiwa. Wakristo pia wanasubiri ujio wa pili wa Yesu Kristo. Wahindu pia wanasubiri ujio wa Krishna. Wabudha pia wanasubiri ujio wa Gautama, mwalimu mweupe. Hali kadhalika wa Confucius wa China, wa Lao Tzu, wa Zoroaster na kadhalika. Wote wanasubiri mtu mmoja ambaye atakuja katika zama za mwisho. Muasisi wa Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya alidai akatangaza ya kwamba yeye ndiye aliyethibitisha ujio huo, na katika jumuiya hii watu kutoka dini mbalimbali wamejiunga na imeenea karibu katika nchi 210 duniani. Jumuiya hii kazi yake kubwa ni kueneza ukweli na usahihi wa mafundisho ya dini tukufu ya Islamu, amani ikiwa ni mojawapo ya vipaumbele vyake vikuu. Inaaminiwa kwamba amani ndilo jukumu la msingi kabisa la maisha na mafanikio ya mwanadamu. Tunaamini kwamba manabii zaidi ya 124,000 walitumwa na Allah katika ulimwengu huu kuja kuhubiri jambo hili kubwa, amani. Kama alivyosema msemaji aliyetangulia kwamba hata jina la dini ya Islam maana yake hasa ni amani. Lakini kwa mujibu wa kanuni za lugha ya Kiarabu, neno iman na amani linatokana na mzizi mmoja ule ule, amana. Hii inamaanisha nini? Kwamba imani yoyote ambayo haitatumika kuleta amani duniani, imani hii huenda ikawa si sahihi na isiyofaa kwa watu. Kwa hivi nadharia za amani zinazohubiriwa na Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya zinaweza kuwa zinatofautiana na baadhi ya mitazamo ambayo ipo katika dini, kwa sababu Waswahili wanasema amani haiji ila kwa ncha ya panga. Fulani ukienda ukasema mimi ni Muislamu, basi upekuzi wake unakuwa zaidi ya mara tatu ya mtu mwingine wa kawaida. Mara pengine Muislamu ukifika mahala ukasahau begi sokoni, soko hilo watu watavunjika miguu kukimbia, kwa sababu sifa ya Islamu inahusishwa na vitu vingine ambavyo havina uhusiano na dini hii. Hii bila shaka ni kama vile ilivyokuwa zama za Madame Tussauds. Waislamu wa Ahmadiyya imeanzishwa katika muundo huu, na nadharia yake kuu ni hii ya kwamba lazima idumishe amani duniani, na ndio maana wafuasi wa Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya katika duniani kote ambako wako zaidi ya nchi 210, hakuna mahala katika historia walishiriki katika mazoezi yoyote ya kuhatarisha amani, walishiriki katika harakati zozote za kupingana na madaraka yaliyopo. Islamu inatufundisha ya kwamba Allahu, tunaambiwa kwamba Qur'an tukufu ya kwamba waaminio wanatakiwa kuwatii viongozi. Katika sura ya 4 aya ya 60 ya Qur'an tukufu inasema, ya ayyuhalladhina amanu atiu Allah wa atiu rasul wa ulil amri minkum, enyi watu mlioamini, mtiini Allah, mtiini mtume na wenye mamlaka kati yenu. Ziko baadhi ya nadharia zinazosema hapa wenye mamlaka kati yenu ni lazima wawe Waislamu, bila hivyo hamruhusiwi kuwatii. Lakini aya mbele inaeleza kitu tofauti, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul, kama mkihitilafiana nao kwa jambo lolote, basi lirudisheni hilo kwa Allah na mtume wake.
Kama kiongozi anayepaswa kutiiwa ni Muislamu tu, Muislamu anaweza kuwa Nazi? Muislamu mtahitilafiana naye lipi mpaka mrudishe kwa Allah na Mtume? Hapa maana yake viongozi wanaweza kuwa si Waislamu, pengine wakatoa amri ambazo haziendani na Uislamu. Kwa hiyo faruduu ila Allahi wa rasulu, jambo hilo inabidi mlirudishe kwa Allah na Mtume. Hii ndio maana ya tanazatu. Lakini kiongozi ambaye ni Muislamu, bila shaka yeye hawezi kuwa kukengeuka mafundisho ya Islamu, la, atakuwa amekwisha acha Uislamu wenyewe. Kwa hiyo ukweli ni huu ya kwamba ni lazima, ili amani iwepo, lazima utii upatikane, na utii umefundishwa na Islamu katika kiwango cha juu sana. Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza ya kwamba kazi ya kutii, uvumilivu wake ni sawasawa na mtu kuchunwa ngozi akiwa hai alafu akaendelea kuvumilia. Sasa fikiria ule utii wa mtu kuwa kuchunwa ngozi akiwa hai lakini akaendelea kuvumilia, utajua jinsi gani uchungu na nguvu kubwa inayotakiwa kuwekwa katika kuonyesha utii baina ya viongozi. Kwa hivi tukuthibitishie tu mkuu wa mkoa ya kwamba jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya ni jumuiya ambayo imeshirikiana na serikali mbalimbali, na muasisi wake ni mtu aliyekuwa mdau mkubwa wa amani. Alishughulikia amani kiasi hiki ya kwamba hata siku alipokuwa kesho yake anafariki, bado alikuwa anakamilisha kitabu chake cha mwisho kuhusu amani kinaitwa Paigam Esul, wito wa amani, ambacho
Ya Sheikh Mkuu wa Mkoa Sheikh Nurdin Ahmad Mangochi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, waheshimiwa viongozi wote wa dini, akiwepo rafiki yangu pale askofu. Nadhani amani imezungumzwa sana na hatuna nafasi ya kuikwepa amani, ila tueleza kwamba amani ina mambo mawili tu. Jambo la kwanza, amani inatengeneza nchi yote, watu wote, dini zote. Kwa hiyo nipongeze ndugu zangu Ahmadiyya kutengeneza hichi kitu cha kutembelea, lakini pia niwapongezeni kututambua BAKWATA, kutuarifu katika amani. Ndugu zangu, kama tungepata habari kwamba mmefanya mkutano huu mkatusahau, tungepata shida kidogo. Kwa hiyo kutengeneza amani katika nafsi. Kwa hiyo sisi hatuna cha kusema.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Blasius Mgyakamwa, Mheshimiwa Amir wa jumuiya hii, samahani jina nimelisahau, Ahmadiyya, Mheshimiwa Mbashiri mkuu wa kanda hii, na jina nikalisahau pia, samahani. Mheshimiwa mashehe mlioko hapa, viongozi wa dini, ndugu zangu mlioko hapa, ndugu zangu Waislamu na wote mlioko katika hafla hii, naomba niwasalimu katika jina la Bwana Mungu wetu, Mungu wa amani, Mungu wa rehema, Mungu wa neema na Mungu wa baraka. Amani iwe kwenu. Wassalamu alaikum. Kwanza naomba nieleze furaha yangu juu ya mwaliko huu. Barua niliyoipata katika kuisoma, kuona maudhui yake, basi nilifurahi na nikaahidi moyoni mwangu, kasema Mungu nipe nguvu, uniweke salama siku ya tarehe 21 ifike na mimi nikawepo katika mkutano huo, kwa sababu unahusu Jambo kubwa sana, moja kati ya mambo ambayo yanaleta thawabu kubwa sana kwetu sisi wanadamu mbele ya Mwenyezi Mungu, amani. Na amenifikisha hapa Mwenyezi Mungu, namshukuru sana. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nipende kukushukuruni sana Mheshimiwa Amiri wa jumuiya hii, nanyi ndugu zangu wote kwa mwaliko wenu. Nimesikiza mafundisho tangu mwanzo. Kwa hakika nipende tu kusema yameniingia mpaka ndani ya roho yangu. Nimeyapenda, nimeyafurahia sana. Ni mafundisho ya ukweli, ni mafundisho ya thamani kubwa sana, ni mafundisho ambayo sisi sote tunapaswa kuyashika kama yalivyofundishwa. Ndio ukweli halisi ulivyo juu ya amani.
Nare takbir! Nare takbir! Islam!
Sisi katika Ukristo, pamoja na mambo mengi tunayoamini, tunaamini kwamba Mungu wetu ni mfalme wetu. Mfalme huyu maana yake mtawala, ndiye anayetutawala, ni muumba na mfalme. Baada ya kutuumba sisi hakutuacha hivi hivi tu, ni Mungu ambaye anatutawala. Tunamwelekea yeye, tunamsikiliza yeye. Ndio maana hapa yamezungumzwa mambo ya utii. Tunamtii yeye, tunafuata maelekezo yake yeye.
Mbashiri Mkuu Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya Tanzania, Sheikh Tahir Mahmud, viongozi waalikwa wa ngazi mbalimbali, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Awali ya yote, ninapenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa kunikaribisha katika mkutano huu wa mazungumzo au kuzungumzia mchango wa dini ya Kiislamu katika amani ya taifa letu na dunia kwa ujumla. Nimefahamishwa kuwa wageni mbalimbali katika nyanja zote za maisha wakiwemo viongozi wa dini wamealikwa katika mkutano huu muhimu. Mheshimiwa Amiri, nimefahamishwa kwamba Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya imekuwepo hapa nchini kwa zaidi ya miaka 84 sasa, na kwamba katika muda huu wote ninyi kama waumini wa jumuiya hii mmeonyesha mfano mzuri, upendo wenye kudumisha amani hapa nchini. Na nimefahamishwa pia kwamba sambamba na kauli mbiu yenu isemayo Love for all, hatred for none, yaani upendo kwa wote bila chuki kwa yeyote, mmekuwa mkihubiri kwa upendo na amani bila kuleta kashfa dhidi ya imani au madhehebu yeyote. Jambo hili ni la kuishi kwa kuvumiliana, kuheshimiana miongoni mwa waamini na waumini wa imani mbalimbali, sio tu kwamba ni muhimu, bali ni lazima katika nchi kama yetu na ulimwengu wa leo na utandawazi, mchanganyiko wa imani na mchanganyiko wa imani mbalimbali, kwani bila ya hilo amani haiwezi kujengwa. Hata hivyo, bahati mbaya, kadri ya dunia inavyoendelea, tunakabiliwa na matatizo na tatizo kubwa la misimamo mikali ya itikadi ya dini isiyokubali kuvumilia na kuheshimu imani zingine. Waheshimiwa viongozi wa dini na waumini mnaonisikiliza, imenichukua muda kufikiria nitasema nini, kwa sababu waliotangulia ndio waliobobea kwenye hayo walioyasema. Sasa sisi wanasiasa kila sehemu tupo. Namkumbuka Mheshimiwa Rais wa awamu ya tatu, Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, aliwahi kutoa mfano kwamba kuna wazazi walikaa wakamwona kijana wao sasa amekuwa, Wakajiuliza maswali mengi. Sasa huyu mtoto wetu huyu atakuwa mwanasiasa, au mtoto wetu huyu atakuwa mfanyabiashara, au mtoto wetu huyu atakuwa mtu wa dini? Wakajiuliza maswali haya, wakupata majibu. Wakaamua waandae vitu vitatu. Na wakauliza kitu kingine, labda atakuwa mtu wa ovyo huyu. Wakaandaa vitu kama vinne hivi. Wakatafuta pesa wakaiweka mezani. Wakatafuta kitabu kitakatifu wakakiweka. Wakatafuta pombe wakaweka. Sasa wakasema tumwite, tumwambie achague anachokitaka kati ya hivi. Atakachokichagua kitatuambia huyu ni wa aina gani. Basi wakamwandaa kijana aje. Ile kijana alipokuja wakampa maelezo. Alipopata maelezo akaangalia kila kitu kilichoko mezani. Akachukua hela akaikunja akaweka mfukoni. Akachukua kile kitabu akakishika mkononi. Akachukua na pombe yake akaondoka. Akavichukua vyote. Sasa wale wazazi wakasema huyu atakuwa mwanasiasa. Kote kote yupo. Sasa niliposikiliza maelezo ya jumuiya ya Ahmadiyya, nilijiuliza huyu mwalimu Abdalla Mbaga, kama sijakosea. Sasa mimi naenda kuongeza nini kwa haya yaliyosema?
Nara takbir! Nara takbir! Islam!
Kwa sababu nimeona baba askofu naye alikuwa anachukua kalamu naye anaandika. Sasa nikasema kama baba askofu ambaye mimi nikienda kanisani naona nasikiliza anayoniambia, leo naye amepata sehemu ya kuandika. Kwa hiyo na mimi nikapata ujasiri kama askofu wangu naye ameandika, na mimi basi nitapata la kuongea. Lakini nilipewa nafasi pia ya kuulizwa, sasa uende kuongea wewe au usubiri. Tekniki ile ile aliitumia yule kijana ya kuchukua vitu vyote alivyopewa na wazazi, na mimi nikaitumia hapa, nikasema waseme kwanza wao, na waliokuwa wanasema na mimi nachukua naandika kwanza, hiki taongelea hiki. Kwa hiyo mkisikia ninarudia waliokwisha yasema ni kwa sababu mimi mwanasiasa natumia vyote. Lakini nimeona watangulie kwanza ambao wanauelewa wa kutosha, angalau na mimi niende kuongelea ongelea. Mimi niwashukuru jumuiya ya Ahmadiyya kwa kuandaa mhadhara kama huu na mkutano huu. Ni jambo jema sana, yanaongelewa mambo mazito hapa, na nimetoka ofisini nimechoka kweli. Kwa nafikiri labda nitakuja hapa nitapiga piga maneno nitaenda kwenye ratiba nyingine, lakini kadiri ya wasemaji walivyokuwa wanaongezeka ndivyo nilivyokuwa nafikiri aongeze mwingine. Mimi kitu ninachokipenda sana ni kuwaita watu kulingana na nyumba walilomo. Yaani uko kwenye nyumba gani, jina lako litakuwa kulingana na hiyo nyumba. Ukiwa nyumbani wewe baba, wewe baba. Mtoto wewe mtoto. Msikitini wewe Muislamu. Kanisani wewe Mkristo. Gerezani wewe mfungwa. Mahabusu wewe mtuhumiwa. Unaona jina linalobadilika? Lakini kuna watu wanaitumia dini kwa maslahi yao binafsi na kuhalalisha uhalifu. Mimi hao ninashughulika nao kama wahalifu. Na kwa kuwa wanakuwa hawajahukumiwa, tunawaita watuhumiwa. Mhalifu anakamata, anatuhumiwa. Akishahukumiwa Anafungwa, anakuwa mfungwa. Akimaliza kifungo ndo atarudi kuwa baba, atarudi kuwa shehe, atarudi kuwa padri, na jina yatabadilika tu. Jina lako litaenda linabadilika tu kulingana na mazingira uliopo na unachokifanya. Kwa hiyo nimefurahishwa na kuona msimamo wa Jumuiya ya Ahmadiyya wa kukemea watu wanaotumia dini ya Kiislamu kwa maslahi yao binafsi kuhalalisha uhalifu, na wao wanaoshindwa kuishi kwa misingi hiyo ya dini, hao ndio haki ya serikali. Wakishindwa huku kuyaishi hayo maneno mazuri mnayofanya, serikali inaingia kati. Kwa sababu lazima na RPC aendelee kufanya kazi ili sasa wasipokuwepo RPC maana yake kuendelea kuwepo nini? RPO maana yake kuendelea kuwepo nini? Nishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na vyombo vya ulinzi na usalama vinafanya kazi kubwa ya kuhakikisha hawa wachache wanaotaka kupandikiza sumu tunawachukulia hatua haraka iwezekanavyo. Mimi niwaombe kama alivyosema Mheshimiwa Baba Askofu pale, swali kubwa ambalo mimi na wewe tunalo ni kujiuliza, watoto wetu, hawa watoto wetu wanafundishwa nini? Wanasikiliza nini? Wanaona nini? Wanajumuika na watu wa aina gani? Mwalimu Mbaga, ungeweza ukatengeneza filamu ya hayo mahubiri yako, ukawa unasambaza watoto hao wakawa wanasikiliza. Mimi naamini tunaweza kuokoa watu wengi sana. Lakini kwa sababu hatujafanya hivyo, watoto wetu wanasikiliza vitu vya ajabu sana, wanaona vitu vya ajabu sana, wanaambatana na watu wa ajabu sana. Kwa sasa hivi tunaendelea na zoezi la malipo ya korosho. Najua kuna malalamiko ya kwamba kasi ya ulipaji ni ndogo, na mimi niwaambie sina wasiwasi na kasi ya ulipaji. Kwanza ninatambua kwamba ni ndogo, lakini Waswahili wana msemo, haraka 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 haraka, na nimegundua nimekuwa na wasiwasi wanaosema haraka haraka wana jambo lao. Funika kombe. Yaani wengine wananishawishi wanasema, unajua kuwa mkoa kwa sasa hivi watoto watashindwa kwenda shule. Tunaujua umuhimu wa watu kulipwa kwa wakati, lakini tunataka watu sahihi ndio walipwe kwa wakati. Wale waliofanya biashara ya kulangua mazao ya wakulima, ukiwapa nafasi watakwambia, watakueleza jinsi ambavyo wanaathirika, lakini hawakwambii kama walilangua. Ila wanataka funika kombe, mwanaharamu apite, alafu amwambie mkuu wa mkoa haraka haraka basi twende. Ni mkuu wa mkoa anaambia haraka haraka haina baraka, na mvumilivu. Tumegundua mpaka sasa hivi tuna idadi kubwa sana ya watu ambao wameshindwa kupata malipo. Majina yao hayafanani na majina ya akaunti walizoziandika. Mohamed Isa ameandika account number. Ukienda kuiangalia account number ina jina la mtu mwingine. Hiyo account number aliyoitaja ina jina la mtu mwingine. Sasa mimi nitalipa pesa kwenye hiyo account? Tunajiridhisha lengo la Mheshimiwa Rais Ni kuhakikisha yule aliyeenda shambani akahangaika, akafyeka, akapalilia shamba lake, akapuliza dawa kwa nguvu zake, huyo ndiye alipwe. Sio mimi kwa mshahara wangu niende kwa wakulima, mna shida ya pesa hii, sasa mimi nitalangua kwa pesa hii yote. Kama ulifanya hivyo shehe, imekula kwako mazima. Tulipokuwa tunahakikiwa sisi watumishi, mlikuwa mnafurahi kweli.
Nare takbir! Nare takbir! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mtwara.
Na wenyewe mnasema mambo zamu kwa zamu. Mpira umezunguka uko kwa mkulima sasa. Tunajitahidi kuhakikisha tunampata aliye na shamba, aliyelima akahangaika, huyo ndiye tunaenda kufuta jasho lake. Na watu ambao mnafuatilia mmejua ni kiasi gani nimesimamia maslahi ya mkulima. Nguvu hizo alizonipa Mwenyezi Mungu kusimamia maslahi ya mkulima ndizo ambazo hazitanipa vitisho vya kusema mnachelewa, mnalipa kidogo, mnachelewa, mnalipa kidogo. Tutajiridhisha. Kama kuna watu wataweza kukwepa, kwa kweli inabidi wajitahidi, hizo mbinu inabidi waongeze, kama ni dawa waendelee kuchochea, lakini tunahitaji kujiridhisha tumemlipa ambaye ni mkulima. Nimeona niliseme tu hili nisije nikaonekana naongea kama tokei Mtwara. Najua kinachoendelea Mtwara, najua mahitaji ya wakulima kulipwa pesa zao kwa wakati, lakini tunataka tumlipe aliyemiliki shamba, aliyelima, aliyetokwa jasho, sio aliyekuja na pesa vyake akalangua alafu akaenda kuuza akisubiria apate faida. Na nina imani hata dini hairuhusu. Dini inaruhusu kulangua wewe ukaenda kuuza kwa faida kubwa, wakati kuna mfumo rasmi unaojulikana. Serikali ya awamu ya tano ni kwa makini, polepole ndio. Mbona sauti zimeanza kunya? Pengine nimeongea kwa muda mrefu sana. Mimi niwashukuru sana kwa kunisikiliza, niwashukuru kwa mara nyingine kwa kuandaa mkutano kama huu. Ikiwezekana tukawa na mikutano hii kama alivyoshauri Baba Askofu BAKWATA, na nyie mkiandaa mkutano kama huu tukaongelea amani, tukaendelea kukumbushana, tunaweza kuendelea kuishi kwenye nchi yenye amani, yenye utulivu, yenye ustaarabu. Sisi wenyewe tukiamini hatutaki kuharibu sura ya Mwenyezi Mungu, na tumeumbwa kwa sura ya Mwenyezi Mungu, na tukaamini tumeumbwa kwa mawazo tofauti, uelewa tofauti, utashi tofauti na maamuzi tofauti, na tukamwona kila mwenzetu yuko sahihi, tukaacha ubishani usiokuwa na maana, tutaidumisha amani yetu na tutaijenga nchi yetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu aibariki jumuiya ya Ahmadiyya, aibariki Mtwara, abariki waumini wote na aibariki Tanzania.
Nare takbir! Nare takbir! Ahmadiyya!
Yaangaza moyo wangu nuru ya Ahmadiyya,